Tunaanzia jijini Dar es Salaam. Hatimaye katika teuzi za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ameteua wenyeviti wa bodi ya LATRA, Airtel na Tume ya Haki za Kibinadamu. Profesa Ahmed M. Ame ameteuliwa kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Mamlaka ya Udhibiti na Usafiri Ardhini LATRA. Eliud Bet Sanga ameteuliwa kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa kampuni ya Airtel Tanzania, anachukua nafasi ya Gabriel Malata aliyeteuliwa kuwa jaji. Jaji mstaafu Meus PM Mwaimu ameteuliwa kuwa mwenyekiti na Mohamed K Hamadi kuwa makamu mwenyekiti ya Tume ya Haki za Binadamu, Utawala Bora wa kipindi cha pili. Pia hatimaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amewateua Thomas P Masanja, Amina T Ali, Katibu M Katibu na Nyanda J Shughuli kuwa mwamisha ya Tume ya Haki za Binadamu. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ameteua wenyeviti wa bodi ya LATRA, Airtel na Tume ya Haki za Binadamu, huku Profesa Ahmed M. Ame ameteuliwa kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi na Mamlaka ya Udhibiti Usafiri wa Ardhini LATRA, huku Eliud Beti Sanga ameteuliwa kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi na kampuni ya Airtel Tanzania, anachukua nafasi ya Gabriel Malata aliyeteuliwa kuwa jaji, huku jaji mstaafu Meus PM Mwaimu ameteuliwa kuwa mwenyekiti na Mohamed K Hamadi kuwa makamu mwenyekiti wa Tume za Haki za Binadamu, Utawala Bora kwa kipindi cha pili. Na taarifa kutoka huko nchini Afrika ya Kusini, mahakama yasitisha mashtaka binafsi ya rais mstaafu Zuma dhidi ya Rais Ramaphosa. Disemba 22 mwaka 2022, Jacob Zuma alifungua mashtaka akimshutumu Rais Cyril Ramaphosa kwa kushindwa kuchukua hatua dhidi ya mwendesha mashtaka wa serikali na mwandishi wa habari kwa madai kufichua rekodi zake za siri za matibabu. Mashtaka hayo yalihusishwa na kampeni ambayo haikufanikiwa ya Rais Zuma akitaka kumuondoa Billy Downer aliyemchunguza kwa tuhuma za rushwa zinazomhusiana na mkataba wa silaha za miaka ya 90. Ni taarifa kutoka nchini Afrika ya Kusini. Mahakama yasitisha mashtaka binafsi ya rais mstaafu Zuma dhidi ya Rais Ramaphosa. Na katika michezo na burudani, hatimaye Chelsea ipo tayari kumuuza Raheem Sterling. Licha ya kujiunga kwa klabu hiyo mwanzoni mwa msimu huu akitokea Manchester City kwa paundi milioni 50 bilioni 142, Sterling mwenye umri wa miaka 28 ameshindwa kuwa na uhakika katika kikosi cha Chelsea. Amefunga magoli 4 katika mechi 15, hali iliyomuonyesha umuhimu wake umekuwa mdogo ndani ya Chelsea katika safu ya ushambuliaji. Ni taarifa kutoka huko nchini England katika ligi kuu ya nchini Uingereza EPL, mshambuliaji Raheem Sterling anataka kufungua mlango wa kuondoka katika klabu hiyo ya Chelsea aliyohamia msimu huu akitokea huko Manchester City. Raheem Sterling anaondoka Chelsea kwa sababu anakosa namba ya kudumu katika klabu hiyo ya Chelsea, matajiri hapo London. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani.